Kazi safi Faith Wangari. Bado katika swala la mafuta, lakini kwa jirani, ni kwamba kupanda kwa bei ya mafuta nchini Uganda kumezua wasiwasi miongoni mwa wananchi baada ya nauli kupanda na hivyo kupandisha gharama ya maisha kwa raia pamoja na wafanyabiashara. Sadam Mubale amelivalia swala hili njuga na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Wananchi wa Uganda sasa watalazimika kulipa kiwango kikubwa cha nauli baada ya kupanda kwa bei ya mafuta nchini humo. Katika mji mkuu wa Kampala, wananchi wengine wanasema hali ya maisha inazidi kuwa ngumu kutokana na kupanda kwa gharama za maisha.
Kwa maana hapo kitambo sasa mafuta tulikuwa tunanunua kwa lita tunanunua shilingi 4,400 kama 50 hapo, lakini saa hii 5,000 kwa lita na 700.
Now, when it comes to people like us who are using public means, it is becoming very difficult because by then you've been getting a boda for 5,000 to Kampala, but right now a boda is at 8,000, which is greatly affecting our pockets.
Licha ya mfumuko wa bei ya mafuta Uganda, bei ya mafuta Kampala bado ni nafuu ikilinganishwa na miji mingine ya Afrika Mashariki. Nairobi inaongoza kwa kuwa na bei ya juu zaidi, ikifuatiwa na Kigali na Dar es Salaam kwa mujibu wa tafiti za bei za mafuta katika ukanda wa Afrika Mashariki.
Bei, lakini saa hii naona mafuta imepandishwa. Nafikiria watu wenye wanafanya biashara ya mafuta naonekana kama wanadharau serikali, kwa maana nilisikia rais amesema mafuta Uganda kunayo mingi, hakuna mtu kuongeza.
Mfumuko huu umeathiri wanabiashara Uganda. Nelson Patanel, mwigizaji wa magari Kampala, anaeleza jinsi ongezeko la bei ya mafuta lilivyoathiri biashara yake.
The fuel prices have gone up. It has affected our business. Right now, if you look at the charges we are incurring to clear our cars from Mombasa, it's really expensive. Port charges have gone high. Everyone in the industry is just pushing prices up. So
katika mipaka ya Uganda na Kenya, baadhi ya Wakenya wameripotiwa kuvuka kuingia Uganda kununua mafuta, wakisema ni nafuu zaidi ikilinganishwa na Kenya. Wadau katika sekta ya uchukuzi na abiria wanasema wanaathirika pakubwa na mabadiliko haya. Sadam Mubale, TV47, Nairobi.